Twakuabudu. Imba takuinua. Twakuinua. Imba takubariki. Tunakubariki. Imba tena takuabudu. Twakuabudu. Asante Bwana. Twakuabudu. Twakuinua. Bwana, wewe ni mfalme.
Wewe ni mfalme wa wafalme,
Mfalme,
Bwana wa mabwana,
hakuna,
hakuna kama wewe, umetukuka. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Bwana.
mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe, umetukuka. Oh, haleluya, haleluya,
haleluya,
haleluya, amen. Haleluya, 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 amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hebu funga macho yako tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, mfalme wa wafalme, tuko chini ya hema lako takatifu Bwana, tunaomba mfalme, wakati huu na asubuhi ya leo Bwana, ukae pamoja na sisi, kutana na sisi Bwana, kupitia nyimbo mbalimbali, kupitia mahubiri, kupitia sadaka, kupitia matangazo, kila tunalolifanya, mfalme wa amani, ukae pamoja na sisi mahali hapa Bwana. Njoo unitumie mfalme, Roho yako Mtakatifu akaseme na kundi hili Bwana, wala sio mimi. Mimi ni chombo tu, mfalme wa amani. Tuhudumie sawasawa na uwezo wetu wa kuelewa, tuhudumie sawasawa na umri, sawasawa na uhitaji, sawasawa na jinsia. Kila mmoja Bwana ukaseme naye, mfalme wa amani, kwa kuwa tunahitaji kula mezani pako. Utembee na sisi Bwana kuanzia mwanzo wa ibada na hata sasa na hapo baadaye, uendelee kutembea na sisi, mfalme wa amani. Ninasimama kinyume na kila mipango ambayo hujaipanga wewe. Ninasimama kinyume na kila aina ya nguvu za adui za kuleta mawazo ya kule tulikotoka manyumbani mwetu na kuondoa mawazo ambayo mfalme wewe umetuwazia sisi. Ninaenda kuondoa kila aina ya pando ambalo hujalipanda wewe kwenye ibada ya leo. Ninaenda kufuta na kuharibu. Tunajitosa kilindini mwa damu yako takatifu Bwana. Tunaomba ukaseme nasi, uende nasi Bwana, kwa kuwa usipoenda nasi Bwana hatutaweza. Katika jina la Yesu Kristo, ikiwa kuna ambao wameshindwa kufika, ninatuma neno lako sawasawa na Zaburi 107:20 kwamba neno lako lilituma likapate kuponya. Ponya nafsi zao, ponya miili yao, ponya akili zao, ponya kazi zao, ponya ndoa zao, ponya mfalme familia zao, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, watu wote tuseme amen.